Nizungumze kwanza na binti yangu Rehema. Zaburi hiyo ya 45 mstari wa 10 sema, sikia binti, utazame na utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Nini maana ya maandiko haya? Na kwa nini huyu mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi anayasema maneno haya kwamba sikia binti, utazame, tega sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako? Kwa nini Biblia inasema hivi? Watoto wa kike wengi au wanawake wengi wanapoolewa kwenda kwa waume zao, wakati mwingine anakwenda hata na tabia za nyumbani kwao, na watu wengine ndani ya nyumba zao, ndani ya familia zao, wengine hawana malezi mazuri na wengine wanaishi maisha ya ubabe. Na ndio maana tunasema wakati mwingine kwamba binti au mwanamke anapoolewa, aliyefundishwa na wazazi, aliyepata ushauri kwa wazazi, ushauri mzuri, maana kuna ushauri mzuri na kuna ushauri mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna kina mama wengi wanavunja ndoa za watoto wao walikoolewa, si ndivyo? Na kuna kina baba wengi ambao wanasababisha vijana wao ndani ya ndoa zao wanashindikana kwa sababu ya ushauri mbaya. Na Biblia inasema ya kwamba sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako wa nyumba na nyumba ya baba yako. Maana yake Frank Meshaki ndiye sasa anakwenda kuwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Frank Meshaki pamoja na kuwa ni mume wako, ndiye anakwenda kuwa ni mshauri wako. Msikilize, kaa pamoja na yeye, mshauriane, mjenge kwa pamoja.
Kuvika wewe Rehema
Ninakuvika wewe Frank pete hii kama ishara ya kuwa wewe niliyekuchagua mwenyewe, na pete hii
pete hii kama ishara kuwa wewe uliyekuchagua mwenyewe, na pete hii muhuri wa ahadi yetu.
Ya Baba yetu, Baba uliye juu ya mbingu zote, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, wewe Mungu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa, ambaye ulikuwepo na ambaye uliopo na utakuwepo milele na milele.
ni muhuri kwa ahadi.
Wapo vijana wetu Frank Meshaki pamoja na binti yetu Rehema waliopendana, na sasa siku ya leo tunakwenda kuwaunganisha kuwa mwili mmoja. Na tangu leo Mungu, tunahitaji baraka zako zikaendelee kuonekana katika maisha yao. Wabariki siku zote za maisha ya ndoa, wabariki katika siku zao zote, wape kipato, wape watoto wengi wa kike na wa kiume, wape chakula, wape mavazi, washindie majaribu ambayo yanaweza kuinuka mbele zao. Kwa jina la Yesu Kristo, tunakataa kila kusudi mbaya, tunakataa kila lolote ambalo linaweza kuinuka mbele zao lililo kinyume na mpango wako. Tangu leo na hata milele, wazione baraka tele katika maisha yao, na ni wewe Mungu ambaye unaweza katika yote, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amena.